Ndugu wanahabari, nina taarifa kwenu kwamba mimi Wakili Aloyce Komba ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF nimeamua leo tarehe 3 Juni 2016 kujitoa au kujiweka pembeni katika kuratibu na kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi wa klabu ya Yanga uliopangwa kufanyika tarehe 25 Juni 2016 kutokana na sababu zifuatazo. Moja, kwamba katika mchakato huo nimetuhumiwa kupanga kumuhujumu kwa kukata jina lake mmoja wa wagombea aliyetarajia kuchukua fomu ya nafasi ya wenyekiti Bwana Yusuf Mehboob Manji, tuhuma ambazo amezitamka yeye mwenyewe mnamo tarehe 2 Juni 2016 kwa waandishi wa habari katika makao makuu ya klabu ya Yanga. Mbili, kwamba kutokana na tuhuma hizo za Bwana Yusuf Manji ambaye amesema ni moja ya sababu iliyomfanya achukue fomu za kugombea katika mchakato wa uchaguzi utakaoratibiwa na kusimamiwa na kamati ya uchaguzi ya Yanga kwa mujibu wa katiba ya Yanga ya mwaka 2010 ambao huo umepangwa kufanyika tarehe 11 Juni 2016. Kwamba tuhuma hizo ambazo ni nzito sana kwangu binafsi na zikigusa taaluma yangu ya sheria zimetolewa wakati klabu ya Yanga inahitaji amani, utulivu na mshikamano mkubwa wa wanachama, wapenzi na mashabiki wake. Hivyo mimi kutokuwa chanzo chochote cha vurugu zinazoweza kutokea. Sababu ya nne, kwamba tuhuma hizo zinahusu mimi kupewa fedha za hongo au rushwa kiasi hakijulikani ili nishawishi wajumbe wenzangu wa kamati ya uchaguzi wa TFF kukata jina la aliyekuwa mgombea mtarajiwa Bwana Yusuf Manji kwa sababu ambazo nazo hazijaelezwa. Sababu ya tano, kwamba napasa au napaswa kupisha uchunguzi wowote huru wa tuhuma hizo nzito kama zimeshafikishwa katika vyombo vya uchunguzi wa masuala ya rushwa ili nami nipate fursa ya kutosha ya kujitetea na kwa uhuru zaidi. Na sababu ya sita ambayo ni ya mwisho, kwamba kwa kuzingatia pia ushauri wa watu mbalimbali ninaowaheshimu na kuwapenda sana ndani na nje ya klabu ya Yanga, hususan wanasheria wengine nguli wa masuala ya michezo kama vile mzee wangu sana Wakili Saidi Hamadi El Mamri, kaka yangu na mzee naye muamini vile vile na kumheshimu Wakili Samu Mapande, ndugu yangu na mdogo wangu, mtani wangu Wakili Alex Mgongolwa na waandishi wa habari waandamizi wa michezo. Nimeona nisishiriki mchakato huu kwa kusimamiwa na TFF au hata ukisimamiwa na klabu ya Yanga yenyewe. Iwe mchakato umesimamiwa moja kwa moja na TFF kama ambavyo umekuwa ukiendelea, au kama ambavyo nimeona ratiba ya matukio na kalenda ya matukio ya kamati ya uchaguzi ya klabu ya Yanga ambayo katika kalenda hiyo TFF nayo imeingizwa.